Mwendelezo wa kile kilichomkuta Rainford Kalaba, kwa maana mchezaji aliyekuwa TP Mazembe ambaye alipata ajali, wakaripoti kwamba amefariki, lakini baadaye akaomba radhi kwamba hajafariki, lakini ana hali mbaya ICU. Sasa kwenye lile gari alikuwa yupo yeye, kulikuwa na mwanadada. Huyo mwanadada ndiye ambaye amefariki. Inasemekana mwanadada yule ni mke wa rafiki yake kipenzi sana, na yule mwanamke alimuaga mpenzi wake kwamba anaenda sehemu tofauti na kule ambapo amepata ajali, yaani kana kwamba anaaga anaenda Manzese, alafu ajali imetokea Kigamboni, tena yupo na rafiki yake. Je, nini ambacho kinatokea? Tunasubiri Rainford Kalaba aweze kupata afya nzuri na tuone nini ambacho kitatokea. Je, kama inakukuta wewe rafiki yako anapata ajali na mke wako ambaye ameaga anaenda sehemu nyingine, alafu yeye anapoteza maisha, sijui utaipokea vipi? Jina langu ni Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi ambayo tunaenda kuliangalia ni matokeo ya mwisho ya klabu ya Young Africans ambapo alipata ushindi wa goli 3-0. Lakini tutaiangalia Simba matokeo yake ya sare dhidi ya Singida Fountain Gate ya kufungana goli 1-1. Inaakisi nini mchezo wa tarehe 20 kwenye derby ya Kariakoo? Nipo naye Geoffrey Mwamnyanyi. Twende moja kwa moja kujua yeye kwa mtazamo wake baada ya kuangalia mechi za mwisho hizi zote mbili, nani ana nafasi ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo? Brother Geoffrey, vipi hali?
Naam, naam. Mungu mwema, silalamiki. Naam, mujarab kabisa.
Mambo yanaenda vizuri. Young Africans amepata ushindi wa goli 3 kwa,
Kwanza kwani umeanza na story ya Rainford Kalaba?
imenisikitisha kidogo
Umesikitishwa na ajali au tukio lilivyotokea la mwanamama kufariki?
tukio la mwanamama.
Kwa hiyo umekaa unasubiria apone.
Na ndugu yangu sisi wanataka kuingia kwenye ndoa kwa matukio kama inabidi ayajue, maana kama yeye ndoa ndo inakuwa mbichi, unaamua vipi kwa rafiki yako kipenzi?
Nikushauri kitu, maisha yoyote ya mahusiano ya watu wengine hayapaswi kuamua nguvu ya mahusiano yako wewe binafsi.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo jitahidi ujifunze kucontrol yanayohusu ubora wako na wala sio yanayohusu wengine kwenye ubora au udhaifu wao. Itakufanya uwe na nguvu zaidi kwenye utendaji kuliko kusubiria wanayotenda wengine.
Hapo nimepata somo.
Karibu.
Asante. Mungu amjalie apate afya njema. Alafu tutajua nini kitatokea.
Hilo ndio la kuomba. Yaani wewe mjalie arudi kwenye uhai.
Yeah. Hai.
Nature ina mambo mengi ya kushangaza ya kawaida, yote yapo. Hata ikitokea kulikuwa kuna jambo ambalo si bora, bado yeye atakuwa si wa kwanza kufanya jambo la ajabu. Kuna wengine wamefanya mambo ya ajabu zaidi kuliko aliyofanya yeye.
Yeah.
Na pengine huwezi kuconfirm kwamba alifanya yeye kwa nia mbaya au njema. So shughulikia mambo yanayokuhusu.
Young Africans amepata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini Simba yeye alitoa sare dhidi ya Singida Black Stars. Kuelekea katika mchezo wa derby. Je, kuna ishara yoyote hapa kana kwamba huyu aliyepata ushindi anaweza akawa na nafasi nzuri ya kupata ushindi kwenye mchezo huu?
Derby si mchezo wa kumbukumbu za mara ya mwisho. Derby si mchezo wa kumbukumbu zilizopita. Kila wakati mchezo wa derby unapochezwa huwa kuna jambo jipya linatengenezwa kwenye hiyo derby husika. Kwa hiyo kwanza, nature ya derby iko namna hiyo. Yaani derby haisemi kwa sababu ulimfunga mtu magoli matatu basi utapata mteremko utamfunga huyu magoli 4 mechi mchezo unaofuata. Au kwa sababu ulifungwa basi wewe huyu mtu atakufunga tu. Au kwa sababu nilikufunga basi huwezi kufunga, lazima wewe urudishe yale magoli. Haipo kwenye mlengo wa namna hiyo. Derby ni mchezo ambao wakati wote unaweza kukushangaza kwa mwendelezo au kwa kitu kipya. Kwa hiyo swala kwamba sasa ishatokea nyuma mtu kafungwa magoli 5, Simba ukafikiria atakuja kufungwa tena 5 au asifungwe tena, hiyo si jambo ambalo huwa linaweza kuwa predictable kirahisi. Lakini tunachoweza kuangalia kwenye msingi wa swali ni performance za wachezaji na timu kwa ujumla kwa michezo ya mwisho zinavyoweza kuwa ni kioo cha performance kuelekea derby, na zinakuwa kioo Kwa sababu ndio the last assessment, ndio assessment ya mwisho inayoweza kutumika kuweza kupima mapungufu au ubora kuelekea mchezo unaofanyaje unaofuata, kama ambavyo zingefanyika kupima michezo mingine ambayo ingefuata hata kama isingekuwa dabi.
Unaofuata.
Kinachotokea kwenye dabi ni kwamba huwa kuna automatic motivation inatokea kwa wachezaji, technical bench na hata kwenye atmosphere ya mchezo wenyewe husika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukitumia kipimo cha kuassess kutoka kwenye engo ya michezo ya mwisho ambayo haina nguvu ya vinasaba vya dabi, ukapeleka kwenye dabi, ukajikuta vile vipengele vya udhaifu au imara vinatoweka vyenyewe na inakuja hali mpya kabisa ambayo inakuja kucheza dabi. Na ndio maana tukiitazama dabi tunaitazama kama ni game ya saikolojia zaidi kuliko kitu kingine chochote. Hapa mambo matatu huwa yanatokea. Mosi, ikitokea timu zote mbili psychologically ziko katika ubora, kitakachoamua matokeo ya dabi ni tactical plan ambazo zitatengenezwa na walimu wote wawili, kwa sababu eneo la akili likiwa sawa, eneo la fitness likawa liko sawa, kinachobakia ni utekelezaji wa mbinu ambazo zinatengenezwa na walimu na ambayo inatekelezeka kwa sababu wachezaji wanakuwa kwenye ubora kiakili. Eneo la pili ni kama timu moja iko sawa kiakili, timu nyingine inaamini iko sawa kiakili na tactically zinapokutana, na ndio utaona tofauti ya Simba na Yanga huwa inatokea hapo. Moja kati ya kitu ambacho Young Africans wamekuwa nacho daima kwenye dabi ni ku maximize spirit. Yaani haijalishi wana timu nzuri au wana timu mbovu, lakini bado spirit yao kwenye kuapproach michezo huwa iko kwenye level ya juu kuliko spirit ya Simba.
Juu.
Michezo michache ambayo Simba wame maximize spirit, wamejikuta wako katika kiwango bora. Mojawapo ni mchezo ambao Kibu Denis anafunga magoli mawili. Lakini michezo mingi ambayo Simba wanaanza wakiwa kwenye average spirit, alafu wanajikuta Yanga wameanza kwenye maximum spirit, daima wanajikuta Simba wanarudishwa chini kwa sababu tactical plan yao ya kuamini wao ni bora huwa inafifishwa na nguvu ya spirit ambayo Young Africans huwa wanakuwa nayo.
Unakuwa
Unakumbuka goli la Mohamed Banka la masare ya magoli 2-2.
2-2.
Simba anafunga Deo Kanda nafikiri, wanakuja kusawazisha Yanga kipindi cha pili, mzani unakuwa sawa sawa.
Una balance.
Yanga waliwahi kuwa kwenye hiyo hali wakati wa sare ya magoli 3-3, wakiamini ubora wao, Simba wakiamini kwenye spirit walionayo, wakiwa na wachezaji wachanga wadogodogo ambao hawana uzoefu mkubwa, wanakuja kusawazisha, wanakuja kusare sare ya magoli 3-3. Lakini angalia jinsi ambavyo Simba waliwahi kuamini kwenye tactics wakiwa bora, wakiwa na kina Emmanuel Okwi, Simba wakiwa na Mwinyi Zahera golini yuko Beno Kakolanya, inatokea suluhu ambayo kila mtu ukimuuliza kwamba ilitokeaje suluhu, anaweza kuambia siamini jambo limetokea. Sasa moja jambo ambalo Simba wamekuwa wanakwama kwa Young Africans kwenye michezo mingi ya dabi ni jinsi gani ambavyo Yanga wana maximize spirit. Na ndio maana utaona kwenye mchezo wa mwisho wa dabi wa Yanga kushinda magoli 5, quality ya Young Africans ilikuwa iko juu, ambayo ukiweka kwenye uwiano na Simba walikuwa wanaenda kufanana, lakini tactically Simba wakawa wanapotea kwenye challenge ya transition, wakati Young Africans wakawa wananufaika na weakness ya transition ya Simba kwenye eneo la ukabaji, lakini wakazidiwa Simba kwenye spirit ambayo Yanga wali maximize. Kwa hiyo wakawa wamejumlisha vitu vitatu, wakawa wamejumlisha udhaifu wa Simba kwenye transition, Yanga wakautumia, spirit ya Simba ikawa chini kuliko spirit ya Young Africans, alafu wakabato kwenye eneo la klasi ya wachezaji. Kwa hiyo spirit na ubovu wa Simba kwenye transition ukawapa Yanga faida ya kushinda magoli mengi kuliko ambavyo wao wangefanyaje, wangeweza kushinda. Na ndio maana ukiangalia umiliki wa mpira utaona Simba walikuwa wamemiliki zaidi, lakini uhatari wa mpira Yanga walifanyaje, walikuwa nao zaidi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Yanga wali maximize spirit kila wakati, wakawa wanataka kwenda golini, Simba wakiwa wanaamini kwamba tactically wanaweza kuamudu Young Africans. Na hilo eneo liliamuliwa pengine kwenye maeneo mengine ambayo wanasema ni zaidi ya tactics, kwa sababu ilienda mpaka kwenye technical case. Mojawapo ni namna gani ambavyo Yanga walikuwa na nishati kuliko Simba. Yaani kadiri mchezo ulivyokuwa unakwenda, nishati ya kiakili na kimwili wachezaji wa Young Africans ilikuwa inaongezeka, wakati Simba walibakia kwenye hali ya kutaka kusawazisha na kushinda tactically.
lakini energy yako inafanyaje? Inashuka. So derby haiamuliwi na michezo ya mwisho ya hizi timu zinapokuwa zinapoenda kukutana. Yaani kwamba kwa sababu Simba ametoa sare na Singida Black Stars na Young Africans kashinda magoli matatu manne, magoli 3-0 dhidi ya Singida Fountain Gate.
Matatu.
Hiyo haiwezi kuwa na nguvu sana, ingawa kuna baadhi ya mambo ambayo unasema hauwezi ukabadilisha kwa sehemu kubwa sana kwa sababu muda ni mchache. Mfano, huwezi ukabadilisha formation, tabia mama za baadhi ya wachezaji kwenye kushambulia au kuzuia. Yaani wewe huwezi kusema Aziz Ki anatakiwa atokee pembeni aweze kuwa na ufanisi, automatically utakwama. Automatically utampeleka Aziz Ki eneo la katikati ili apige njia kwenye channels ili watu wafanyaje, wakimbie wakashambulie. Leo huwezi kusema unamfanya Mohamed Hussein aje kucheza namba 6 ili akupatie kitu kwenye eneo la ukabaji, automatically utafanyaje, utapotea. Au mwambie sasa pa Omar Jobe, wewe ndio utakuwa mtu ambaye unasimama pale muda wote, wakati yeye muda wote amezoea kukimbia maeneo yote bila kuwa na tactical discipline, anaweza kumchallenge.
Yeah.
Anaweza akasimama pale akazubaa, yani umempa chakula ambacho sio cha kwake.
Sio kwake.
Kwa hiyo kipo mbele yake kula hawezi, naweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kwa msingi wa swali, hii michezo ya mwisho haidetermine kwa namna yoyote ile mchezo wa derby. Mchezo wa derby ni mchezo ambao unajitegemea kwa vitu vingi bila kuhusisha vitu vingine.
Jumamosi juzi hapa tulikuwa na segment moja kuhusiana na klabu ya Simba na nikakuuliza swali kwamba Simba wanakwama wapi, ukasema ukaelezea vizuri sana kuhusiana na swala zima la kikosi na timu, ukagusa viongozi.
Naam.
Kikao kimefanyika na pengine labda tunakisia labda wameangalia Data Sports wakaona labda shida ipo. Naona kuna baadhi ya viongozi wanaondoka. Je, karibu na derby hii haiwezi kuvuruga kwa sababu labda kuna baadhi ya viongozi wanaweza kaondoka ikavuruga ikaenda hadi kwa wachezaji au itawajenga wachezaji?
Unajua hata haya maamuzi ambayo unaona kama yanasemekana yamefanyika, bado nafikiri Simba hawajajua shida yao ni nini.
Okay.
Yaani nafikiri mpaka sasa Simba hawajajua shida yao ni nini, na nafikiri kama watapata nafasi ya kusikiliza hii interview pengine iweze kuwasaidia.
Yeah. Okay.
Ni hatari sana kushughulikia mambo ambayo si sababu ya visababishi vya matatizo.
Sahihi.
Yaani moja kati ya jambo hatari maishani, na sio tu kwenye Simba, hata kwenye maisha ya kawaida ya mtu, kuviona visivyohusika kuwa ndio visababishi vya matatizo ni jambo hatari kwenye maisha kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu utajikuta unaenda kuvuruga mpaka vile ambavyo vilikuwa vinaweza kukusaidia kuweza kupiga hatua nyingine.
Hatua nyingine.
Mimi ukiniuliza Simba challenge yao kubwa ni nini? Simba imekosa watu wanaothubutu kufanya vitu vyenye uhakika. Yaani okay, ngoja nitolee mfano. Marehemu Hans Poppe alikuwa yeye kwa jicho lake binafsi anaweza kumuona mchezaji mzuri.
Okay.
Alafu katika hiyo nguvu ya kumuona mchezaji mzuri, yeye binafsi alikuwa anaweza kwenda akasema namchukua mchezaji namleta Simba, akishirikiana na Crescentius Magori.
Magoli.
Viongozi wengi waliopo Simba, na sijui kama wanaleta viongozi wengine wa namna gani, wanapaswa kuwa ni viongozi ambao mpira unazungumza kwenye jicho, sio kwenye management. Sijui kama nikisema sentence unanielewa.
Naelewa.
Yaani leo nikikwambia yule Engineer Hersi, mchezaji hata akiupokea mpira hivi akiweka kifuani, Hersi akimwangalia anajua yule ni mchezaji, yule sio mchezaji.
Sio mchezaji. Okay.
Viongozi wengi wa Simba hawana hilo jicho la kiufundi. Sijui kama unanielewa sana nachokisema, eh?
Nakuelewa hapo.
Yaani wao wanaamini details wanazoletewa na wala sio wao as an individual, yani kama mtu binafsi Kuona kwamba yule wewe huwezi kunidanganya, yule sio mchezaji.
Mchezaji, okay.
Kwa hiyo ukiambiwa Babacar Sarr alikabana na Cristiano, alimkaba Sadio Mane au Cristiano Ronaldo, unasema huyo mtu huyo.
Ronaldo.
Yaani mpaka mkaba hivyo, huyo mtu huyo. Ukiambiwa fulani amefunga magoli fulani, sasa huyo mtu huyo. Kumbe kafunga kwenye magoli, kwa mfano alikuja Fred Michael, sio?
Yeah.
Fred huwezi kumtegemea kama huwezi kumtegemea kama striker. Unaweza kumtegemea kama goal poacher.
Okay.
Mtu ambaye unamtafunia kila kitu, alafu yeye anakajisehemu kake amejitengea, ana convert.
Tengea.
Utapata ufanisi wake. Lakini sio achukue walinzi watatu wawili wasumbuane alafu afunge. Huo uwezo hana.
Hana.
Sasa okay, viongozi wakati wanasajili jicho lao lilikuwa ni nini? Lilikuwa ni jicho la details wanazoletewa au ni jicho ambao tactically na technically binafsi wanaweza kujua?
Okay.
Sijui kama nawasiliana na wewe kwenye jambo hili.
Nakupata vizuri?
Kwa hiyo unaweza ukaenda kuvuruga watu ambao walikuwa wanashughulikia vitu vya kimanagement vizuri kwa sababu ya changamoto inatokea kwenye usajili.
Sajili. Aha.
Kwa hiyo umeenda kuharibu mfumo ambao ungeweza kusaidia, badala ya kuboresha eneo tu la usajili lipate watu ambao wanaweza kufanya usajili vizuri ili wewe ubakie kwenye eneo lako la uendeshaji kimfumo.
Okay.
Okay, leo unamuondoa kwa mfano
Try again.
Try Again, sio? Au kamuondoa Mangungu au kamuondoa Kajula.
Eh.
Swali la kwanza ni Simba imekwama wapi? Simba imekwama kwenye managerial activities, imekwama kwenye eneo la uendeshaji au imekwama kwenye eneo la usajili? Kwa sababu lazima wajue kuseparate technical issues na management issues.
Yeah.
Wakishindwa kuweka mpaka wakajua okay, jambo la technical halipaswi kuingiliwa na watu ambao kwenye management, kwenye shughuli nyingine, wakajikuta watu wa management wanataka kuingia kwenye technical, watajikuta wanapokea details badala ya kuwa na jicho la wao kuangalia tactical na technical.
Okay.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kujua mpaka wa viongozi kuendesha timu na mpaka wa wataalamu wa kufanya usajili kwenye timu. Hiyo ndio eneo ambalo Simba wanafeli.
Aha.
Young Africans nakutolea mfano. Okay, ngoja tuende kwa Simba afu takupa comparison na Young Africans.
Young Africans.
Simba hiyo wamsajili mchezaji wana vikao vingi vya kutosha. Watu wanaomjadili huyo mchezaji technically na tactically hawana hilo jicho la kumjua mchezaji by binafsi katika uwezo wa kumuona mchezaji. Wanamuona mchezaji kwenye eneo la status, not ability.
Aha.
Yani sijui kama naongea kitu unachonielewa. Yani leo nikikwambia Cisco amecheza Zanaco, Cisco kacheza FAR Rabat, Cisco kacheza kapita hapa na hapa na hapa.
Mwelewa vizuri.
Ukiniletea mimi kama nina uwezo wa kiuongozi, nitakwambia details zake zikoje, unaniletea CV yake, nasema yes, huyu mtu niletee. Mtu mwenye jicho la kiufundi haangalii details wapi umepita, atataka kulinganisha details ulizoleta na uhalisia.
Okay.
Sawa kapita FAR Rabat, sawa kapita Zesco, sawa kapita huku. Ehe, currently huyu mchezaji anafanya kitu gani?
Gani? Yes.
Unanielewa ninachokisema eh?
Yeah.
Kwa hiyo nitatoka kwenye details za makaratasi, nitakwenda kwenye pitch, kwenye uhalisia, mimi ninafanya kitu gani?
Gani? Okay.
Kwa hiyo nitaacha kusajili taarifa, nitasajili mtu halisi.
Uhalisi. Sahihi.
Sasa challenge ya Simba iko tu kwenye hilo eneo hapo, mpaka ambao unaweza kutofautisha viongozi na technical bench kwenye eneo la usajili.
Eh.
Walimchukua Mels Medo, sio kama mtu wao wa kufanya scouting.
Eh. Scouting.
Swali la kwanza lilipaswa kuwa ni wachezaji walioletwa na Mels Medo, Simba wakasajili, wamekuwa wachezaji wafanisi kiasi gani kuongeza thamani ya club ya timu kwenye uchezaji. Kwa hiyo kama ni Mels Medo amehusika 100% kuleta wachezaji, Na management ikamwamini ikawachukua ikawaweka na hawajatoa mchango wao wa kutosha, tafsiri yake ni kwamba inawezekana huyu mtu hatufai. Kama Melis Medo alileta watu ambao wao watakiwa kuwasajili, wao wakadelay kama viongozi kufanya maamuzi, wakachukua watu wengine, maana yake ni kwamba shida iko kwenye viongozi, sio scouting manager.
Scouting. Yeah.
Sasa lazima wakae kwenye assessment, wasifikirie kufukuzana kama viongozi. Wanatakiwa wajue tatizo lao liko wapi, ndio waanze kufanya maamuzi. Wakienda na nguvu ya mhemko wa kwamba nani hahitajiki nani anahitajika, watajikuta wanafeli tena mwakani, kwa sababu mfano Young Africans wanachokifanya nafikiri hawana vikao vingi vya kufanya vya kuassess, kwa sababu watu walioko pale wanajua yule ni mchezaji, huyu sio mchezaji. Yaani hebu niambie wewe, wapi ambapo umeona, yaani eneo gani ambalo hujaona kwenye usajili Engineer Hersi yuko front?
Maeneo yote yupo front.
Umenielewa? Ni yeye kapanda ndege mara akapiga picha na huyu si ndio?
Yeah.
Niambie wapi ambapo Simba wameonekana viongozi wamekwenda kupiga hizo picha.
Yeah, ukiona try again upo picha basi upo kozi labda za FIFA ndio mara nyingi namuona.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna wanazidiwa kwenye kujua details halisi. Yaani Simba ni kama vile wamekaa ofisini wanasubiria taarifa ziletwe, wakati Young Africans wameenda kwenye field husika. Mtu anayefanya kwa vitendo na mtu ambaye anapokea kwa makaratasi ni watu wawili tofauti kabisa.
Makaratasi. Yes. Tofauti.
Leo utaniambia Babacar Sarr ni mchezaji mzuri na nini na nini. Ehe, currently amefanya vitu gani? Ukiniletea video za miaka mitatu, miezi 6 kwenye football ni muda mrefu sana.
Sana.
Sasa haimaanishi kwamba hata Yanga hawajafeli. Yanga walifeli kumchukua mtu kama Hafidh Konkoni, sio?
Yes.
Lakini details zake zilikuwa zinazungumza magoli 17 afika kwenye ligi ya Ghana.
Ya Ghana.
Lakini je, alipokuja hapa amedeliver, imeshindikana. Kafanyaje?
Kaondoka.
Kaondolewa.
Yeah.
Okay, Pacome vipi? Yao Kouassi vipi? Walipomsajili Aziz Ki vipi? Wamleta Maxi Mpia Nzengeli vipi? Walipomchukua Djigui Diarra imekuweje? Kwa hiyo unaona kabisa, yaani hao wamefanya usajili 75% kama kuna kitu wamefanikiwa. Hao wamesajili 75% wamefeli. Leo huwezi kuzungumza mchezaji kama Ngoma ukasema hajatoa mchango, katoa mchango wake na bado ni mchezaji mzuri sana.
Yes.
Lakini ile ni timu, sio mchezaji. Okay, baada ya Ngoma unamwangalia nani mwingine aliyemsajili Simba mwenye faida?
Labda Ayubu golini.
Ayub Lakred, Shemalon.
Shemalonda.
Haya, njoo Babacar Sarr, Fred Michael, nanili Pa Omar Jobe.
Bado. Bado. Yeah.
Umeshagusa zaidi ya ngapi?
Wanne.
Wanne. Kama ulisajili wachezaji 6, wanne wameonekana wana shida, tafsiri inaanza kurudi kwamba jicho lako sio sawa sawa.
Sio nzuri.
So lazima wajue kutofautisha shughuli ambazo zinahusisha management na shughuli ambazo zinahusisha technical bench.
Bench.
Lazima wakubali, na ili wapate nafasi ya kulilaumu technical bench, wao wanalazimika kutimiza matakwa ya technical bench. Kama wamemwamini mwalimu mkubwa kama Benchikha kuja, lazima viongozi wa Simba wanapotajua tunataka mtu fulani, wasitengeneze nguvu ya ubaili, watoboke mifuko, waweke vikao vyao vya kwenda kusajili, watengeneze strategy za kwenda kusajili, sio strategy za kufikiria anafaa au hafai.
Sajili.
Kama pendekezo limetoka kwa mtu wao wa scouting, Melis, ni Melis au ni nani yule bwana anaitwa?
Melis Medo.
Melis Medo ni mwalimu, ni kocha.
Ni mwalimu ya.
Yule anaitwa sikumbuki sawa sawa, simkumbuki, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwepo kwenye mpira wetu wakifuatilia.
Yes.
Kama na tulimtaja mwanzoni Melis Medo, Melis Medo hahusiki kabisa, kumradhi.
Yeah.
Kwa hiyo kama watachukua hiyo nguvu ya kuangalia mambo technically na tactically kupata usajili, kufanya usajili, wala hawatosumbuka na viongozi. Hawa viongozi sio Mangungu kafanyaje? Yaani wewe unambebesha lawama Mangungu na sijui try again kafanya nini. Issue ni kwamba kama lawama wanaibeba, wanatakiwa waibebe kwenye eneo la kujua nani wamemweka kwenye eneo la kufanya scouting kupata hao wachezaji. Hata ukimuondoa Mangungu kamuondoa try again, lakini kama hamjatibu eneo la nani anaona watu wanaokuja kwenye timu yenu, bado mtawaondoa wale watu wanaosajili watasajili, wanaoonyesha kwamba huyu ni mchezaji wataonyesha, akija atafeli na mwakani tena watapata changamoto.
Watapata changamoto.
Naam.
Shukran sana.
Karibu.
Ni kuelekea mechi ya derby Young African dhidi ya Simba Sports Club. Tumeangalia mechi zao za mwisho, lakini tumeangalia kile ambacho kinaendelea katika kikosi cha Simba Sports Club. Bado tuna siku kadhaa, tutaendelea kukujuza kila kile ambacho kinatokea kuelekea mchezo huu wa derby ya Young African dhidi ya Simba Sports Club. Kama unajiuliza unataka mwendelezo wa kile ambacho kimemkuta Kalaba, basi wewe subscribe Data Sports TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Tutakuwa tunakupa update kila zile ambazo zinaingia. Jina langu ni Yusuf Katalambula, kwa nyakati zote nilikuwa naye Geoffrey Mwamnyanyi. Nyuma ya kamera ni Odonuru.